Bunge power. Power. Bunge power. Power. Ya, mimi ndio naitwa William Jaom, President wa Bunge la Mwananchi Kenya nzima. Kama kuna mwingine mahali, huyo ni bandia. Na mimi ndio nilishikwa sababu ya members wa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Nilienda kuuliza Buruburu kwa nini watu wameshikwa. Mi pia nikabambwa hapo. Wakasema mambo mengi, huyu ndio anaongozanga maandamano. Wakasema nisipewe simu na wengine wanapewa. Sasa mambo yako mengi sana, lakini kuna misemo inasema usitusi mamba kabla hujavuka mto. Hiyo kitu inaeleweka. Usitusi mamba kabla hujavuka mto. Unaweza tusi mamba, ukifika pale katikati ya maji anakung'ata. Alafu kuna nyingine pia inasema usidharau mkunga kabla bado uko na kizazi. Kabla bado uko na kizazi. Mnanielewa? Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Na nashukuru Mwenyezi Mungu tangu tuingie custody mpaka tutoke jana. Alafu nashukuru wanabunge wote wale ambao wali sacrifice waone tumekuwa released from custody. Nashukuru wale waheshimiwa wote wale ambao wali contribute tutoke kwa prison. Alafu nashukuru Mheshimiwa Babu Owino kwa sababu almost 90% yeye ndiye alikuwa anashughulikia almost 90%. Hata saa zingine tulikuwa tuna communicate na yeye, lakini alikuwa ananiambia progress. Alafu hapo ndani pia ujue, alafu kabla sijasahau, our area MCA David Odhiambo Magoba, wewe pia nakushukuru, ulifanya mambo nzuri sana. Alafu nashukuru wale ambao walikuja kututembelea huko Industrial Area Prison, wakiongozwa, akina mama walikuwa wanaongozwa na Barcelona, alafu wanaume walikuwa wanaongozwa na Jonte Chege nao wengine. Kenito pia alikuja siku ya mwisho mwisho. Huko ndani, wacha nikupatie tu historia kidogo sana ya huko ndani. Huko ndani ukiingia, kila kesi iko na block yake. Sasa sisi tuliingizwa kwa block ya robbery with violence. Hiyo ni block K. Hiyo ukiingia polisi anakuuliza, "We nilikuona wapi? Ama ulikuwa kazi, mi pia nilikuwa kazi." Mnaelewa wale ambao wanajua. Polisi alikuwa kazi, we pia ulikuwa kazi. Sasa prison sio kitu rahisi. We pia lazima ukuwe na stony face. Prison ni noma. Ilifika wakati sasa vita ikatoka. Hao wenzangu walikuwa wamefungiwa ndani kwa sababu mahesabu ilikuwa inaendelea. Sasa ilibidi mi sasa nipigane na hao jamaa mimi mwenyewe. Na wanaitwa officers, wale ambao wanachaguliwa ati wakuwe security. Ni remandees tu kama mimi. Tukapigana hapo. Huo mzee wa block bado hakuwa ajua mimi ni nani. Akanipiga chopa. Yaani ukitolewa kwa room nyingine upeleke nyingine, akanipeleka kwa hall penye watu wanalala hivi. Yaani kipande. Huyu analala hivi, huyu analala hivi na kichwa inaangalia huko, mguu huku, hivyo hivyo. Na usiku una sweat, kusweat. Hata kama kuna baridi. Sahii kunanyesha lakini remand kuna joto. Sasa mzee wa block akaniambia, sababu wewe umepigana, mi nakupiga chopa mpaka hall. Mi nikamuuliza, unapeleka hall namba ngapi? Akaniambia namba 50, kwa sababu namba 50 ndio noma kabisa.
Akachukua mwenye alikuwa na key akanipeleka hall number 50, akafungua mlango nikaingia. Sasa uzuri hapo pia kuna watu, kuna wajakababa Wajaluo wako hapo. Nikaingia, watu wakafanya maombi, alafu tukafanya nini? Tunataka kulala. Alafu kule umejua mkate ni 100. Mtu anatoa mkate kantina 60 bob, alafu anauza 100. Haya, mimi nikaingia hapo, alafu na ujanja ujanja nika make only one call.